Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Wakati ilipokuwa yatajwa majina ya watu watakao kuzungumza, niliposikia jina langu nimeshtuka mimi, sababu mimi mwanzo nimezoeleka ni mtu wa kuimba kasida, lakini kwa husni dhanni za walioniteua kuzungumza, inshallah nizungumze kitu ambacho kwamba kitatufaidisha mimi niliyezungumza na nyinyi ambao kwamba mwanisikiza. Na mbele yetu tunaye Sayyid Haidar, yeye ni shekhe letu, yeye ni mzee kwetu, yeye ni kila kitu kwetu, yeye ndio mwongozo hapa. Kwa hivyo tutachukua dakika chache ili tupate faida kutoka kwake, na yeye ni mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo yeye ni baraka yetu hapa. Na ndugu yangu Awadhi aliyetangulia, mazungumzo yake yalikuwa matamu, yalikuwa yafaa kusikika mwanzo mpaka mwisho, yeye amalize, kwa sababu ametoa watu katika bahari, amewapeleka katika bahari nyingine, kwenye bahari ya Mtume, tena wamuona Mtume, na yale mazungumzo anavyotiririka nayo, atiririka nayo kana kwamba ndiye huyu hapa anayemuelezea. Mwenyezi Mungu ambarikie. Ni ndugu yangu huyu, tumelelewa pamoja Riadha na Said Muhsin na walimu wengine wameshirikiana katika kutulelea. Tumekula mofa mmoja, tumekula mtanga wa Riadha pale Kawandani, tumevutana hapa na pale, lakini leo alhamdulillah, hii ni baraka yote na hii ni neema. Mwenyezi Mungu atubarikie sote na nyoyo zetu aziunganishe. Manake Waswahili wasema milima na milima ndio haikutani, lakini binadamu ni miaka mingi sana imepita. Leo tumekuja kudirikana sehemu ambayo kwamba hatukutarajia. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika aya tulizotanguliwa na Said Awadhi kuzisoma, laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'ath, laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan yatlu alayhim min anfusihim. Nimezungumza hapa wakati ilipokuwa Ustadh Awadhi yazungumza, lakini nikaambiwa hizo aya ziko mbili, limerudi pale pale. Laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Mwanadamu ilipokuwa Nabii Allah Isa ametangulia, ashapazwa juu ya mbingu. Manake imani yetu sisi Waislamu tuamini ya kwamba Isa ni ruhullah, nabiyullah, na wakati ilipokuwa amedhikika na da'wa yake hakuuliwa, bali alipazwa juu ya mbingu. Mwenyezi Mungu akanusha mauaji ya Nabii Allah Isa akisema, wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum, aliwafananishia. Da'wa ya Kiislam, da'wa ya la ilaha illa Allah ilipotea katika mgongo wa ardhi. Watu wakaleta ufisadi, wakachefua dunia, ikawa kumeharibika, hali imekuwa ni mbaya, mpaka mwanadamu akatoka katika wizani wake wa kibinadamu, akawa ni afadhali mnyama kuliko kwa mwanadamu, kwa vile vitendo anavyovifanya, kama tunavyoelezewa katika tarehe, wakati wa ujahilia, ukaja wakati wa miaka na zama ambazo kwamba atazaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na hali ikawa bado imetatiana, zizazali zitetene na uwinga uumene, wasema wenyewe. Alhabib Said Ali ndo asema maneno haya, zizazali zitetene, zile giza limeshadidi mno, likishadidi sana waambiwa ziza, yani mkiza chingi, kiza hapa na pale, kila mahali kuna kiza. Katika biashara kuna kiza, katika kazi kuna kiza, katika ilmu kuna kiza, katika malezi kuna kiza. Zizazali zitetene na uwinga uumene, ujinga umetatiana tatiana, huyu ni mjinga kivyake na huyu ni mjinga kivyake. Na ukitaka kulishuhudishia hilo utampata Abu Jahal. Wakati huo kabla ya Uislamu alikuwa akiitwa nani?
Abul Hakam, ujinga ule alionao ule wa kuitwa Abul Hakam, lakini wao walikuwa wakimuona ni mtu ana hikma ya hali ya juu na uwinga umene. Akaletwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Alipokuja akaja akaungarisha ulimwengu. Ndio Mwenyezi Mungu asema laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Kwenye upotevu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akatutoa, akaturudisha katika umbile letu la kibinadamu na tabia ambazo kwamba zitaendana na nidhamu zetu. Waliokuwa wameoza wakasilihi kwa wakati huo kwa ajili ya kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Watu waliokuwa watovu, waliokuwa wako katika daraja za chini, hawatambuliki katika jamii, wakawa masada, wakawa mabwana kwa ajili ya kumfuata nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Akina Sayyidina Bilal ilikuwa ni abdun, mtumwa, dhalil, hana cheo chochote, hana sauti yoyote katika mji wa Maka. Ghafla kwa kutemka kwake la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, aitwa Sayyiduna Bilal. Wakati unapomtaja haiwezekani mpaka useme radhiallahu anhu. Huu ndiye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi leo ikhwani, tumemtoa Bwana Mtume katika maisha yetu, tumefuata ujanja wa kielimu na kimaendeleo, twaenda na wakati wenyewe, twasema tuko katika ulimwengu wa .com. Tumefuata ulimwengu na wakati umetupeleka, umetutoa katika lile dira ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ametuweka. Tumerudi katika dira la kihayawani, mpaka imekuwa hatutambuani mzazi kumtambua mtoto wala mtoto kumtambua mzazi. Hakuna ushirikiano kati ya wazazi na watoto mzuri. Hakuna ushirikiano kati ya viongozi na waumini. Hakuna hali mzuri katika upande wa ilmu. Hakuna hali mzuri katika upande wa katika kila nyanja unapoingia hali ni mbaya. Sababu nini? Sababu ametolewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Hali ikafikia ilipofikia, watoto wakawa wameharibika, huwezi kumtofautisha mtoto wa Kiislamu na mtoto wa Kristo. Leo yasikitisha ndugu zangu, leo hapa tutasimamishwa tuanze kutaja mambo ambayo kwamba ni lazima katika maisha yetu tunayostahiki kuyajua kama Waislamu, hatuwezi kuyataja. Huu ni msiba ikhwani, hata watoto wadogo hawa, hata sisi wakubwa, kuna mambo ni lazima katika Uislamu kuyajua, hatuyajui wala hatutakuyajua wala hatuna fikra ya kuyajua. Lakini kuna mambo ya kidunia ambayo la yusminu wala yughni min juu, tumeyahifadhi kwa utaratibu, si katika nyanja za nyimbo, si katika nyanja za mitezaji, za watezaji mipira, si katika nyanja zote za kidunia. Sisi ndio tumebeba taji, hasatan watoto wa Kiislamu. Vipi tutafanya turudi katika dira letu? Ni kumjaza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vifua vya watoto wetu. Wazazi ambao kwamba tumebahatika kuja katika kikao kama hichi, tutokeni na darsa hii ya kwamba wakati tunapokuwa twadai tuna mahaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na twaje katika vikao hivi vya kheri vya kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi tujipambe na sifa zake. Mwisho namalizia, tumpende kwa vitendo. Ndivyo walivyosema, si ndio? Tumpende kwa vitendo na sifa kuzipambia, tufuate zake nyendo na yote aliyotuatia alohusia. Hilo ndilo sawa pendo la kumpenda nabii. Tumfuateni Bwana Mtume na Mwenyezi Mungu atatia baraka sehemu hii ambayo kwamba ameingizwa Bwana Mtume na Said Haidar huko hapa. Ikiwa tumekosea, yeye atarakibisha maneno yetu, na ikiwa tumepata basi atatia dua na akamilishe mazungumzo yetu. Wassalamu alaikum wal afwa minkum wa shukran lakum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.